I've missed you so much.
Megan, what are you doing?
Maybe I can come in.
This is what happens when you break the rules.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunaingia tena katika breakdown ya episode ya 10 season ya kwanza ya TV show ya From. Na kiuhalisia sasa hii episode ndio itakuwa episode ya mwisho katika mfululizo wa season ya kwanza ya TV show ya From. Na kwa ujumla sasa tutarajia vitu vingi sana katika hii episode, kwamba maybe episode ya 10 itajaribu kujibu maswali yetu mengi ambayo tumeyaona katika TV show ya From. Ila kwa bahati mbaya sasa hii episode ya 10 ilizidi kutupa maswali mengi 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 sana ambayo hadi sasa katika season ya 3 hatujapata majibu yake. Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, usisite kusubscribe. Na kama tutakumbuka sasa katika episode iliyopita aka episode ya 9 tuliona kitu kimoja kwamba Sarah pamoja na Boyd walisukumwa sasa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ila kiuhalisia sasa hatukujua ni nguvu gani hasa ambayo ilisukuma ili tenti au hema la Sarah pamoja na Boyd kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ila asubuhi ilipofika sasa Boyd pamoja na Sarah walijikuta sasa wapo katika sehemu moja hivi ya ajabu ambapo na sehemu sasa ilikuwa imezungukwa na mitando ya buibui. Umeona mpaka hapo? Na hapa tukaja kujiuliza swali moja, je, kuna uwezekano mkubwa sasa giant spiders, yani mabuibui makubwa makubwa wale wakawa wamesukuma ile hema kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine? Kumbuka sasa katika TV show ya From tunakumbuka kitu kimoja kwamba Ethan kama Ethan alikuwa na ndoto moja hivi ya ajabu, na hii ndoto sasa ndani yake kulikuwepo na michoro mbalimbali ambayo tumeiona katika TV show ya From. Na vile vile pia Ethan kama Ethan aliota kwamba ndani ya ile eneo la Gamboshi umeona kuna giant spiders, yani ma spider wale makubwa makubwa. Umeona mpaka hapo? Kwa hatujui sasa je, ni kweli ama giant spider ndio hapo atakuwa amemove ili hema kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ila kwa bahati mbaya sasa ili swali katika TV show ya From hadi sasa season ya 3 hatujapata majibu yake. Na vile vile pia Sarah alisisitiza kitu kimoja kwamba ile sauti yake ambayo alikuwa akiongea nao, umeona, baada ya kuzimia kama tulivyoona katika episode ya 9, ilikuwa ni sauti ya mwanamke. Umeona mpaka hapo? Na sauti ya mwanamke ilisisitiza kwamba Boyd pamoja na Sarah wachomoke kutoka katika ile eneo warudi walikotoka. Umeona mpaka hapo? Na hii sauti ya mwanamke sasa ilitoa ujumbe kwa ajili ya mtu mmoja anayeitwa Fish and Loaves. Na katika episode tuligundua kitu kimoja kwamba hii ilikuwa ni nickname sasa ya mtu mmoja tu katika ulimwengu wa Gamboshi ambaye ilikuwa ni Boyd. Umeona mpaka hapo? Na hii nickname sasa watu ambao walikuwa wanaijua walikuwa ni watu wawili tu. Umeona mpaka hapo? Marehemu mke wa Boyd anaitwa Abby na vile vile pia mtoto wa kiume huyu anaitwa Ellis. Na swali kubwa la kujiuliza sasa, je, hii sauti ya mwanamke ambayo ilikuwa ikiongea sasa na Sarah ilikuwa ni sauti ya Abby? Umeona mpaka hapo? Au ilikuwa ni mzimu wa Abby? Na kwa bahati mbaya sasa majibu ya maswali pia hatujayapata hadi sasa ndani ya season ya 3. Na vile vile pia katika hisini Boyd kama Boyd alisikia sauti sasa ya mwanamke ambaye alikuwa amenaswa katika mitandio ya buibui. Umeona mpaka hapo? Na kwa bahati mbaya sasa hii sauti ilikuwa ni sauti ya mke wake, na kwa bahati mbaya zaidi akamuona mtu kama mke wake au kiumbe kama mke wake akiwepo katika utando wa buibui. Umeona mpaka hapo? Na kwa bahati mbaya sasa alipojaribu kuokoa huu mfanano wa mke wake anangatwa na buibui, na kiuhalisia wa buibui walikuwa na sumu kali, ila kwa bahati mbaya hadi sasa hatujui sasa hawa buibui walikuwa wanamaanisha nini. Na baada ya kung'atwa na buibui sasa Boyd kama Boyd pamoja na Sarah wakaamua sasa kuelekea katika ule uelekeo ambao mwanga ulikuwa ukitoka, wakiamini kitu kimoja kwamba wakifika katika ile eneo wanaweza kupata hayo majibu. Na vile vile pia walikuja kugundua kitu kimoja kwamba huu mwanga ulikuwa ukitoka katika lighthouse. Yani short, lighthouse inamaanisha kwamba ni nyumba fulani hivi ambayo ni kama mnara ambao huwaga unatoa mwanga, na ni aina fulani ya nyumba ambazo zinapatikana sana katika nchi za magharibi na vile vile pia baadhi ya nchi za Asia. Na huu mnara sasa ambao unatoa mwanga kwa lighthouse ni moja hinti muhimu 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 sana katika ulimwengu wa TV show ya From, na tutajua vizuri sasa umuhimu wa lighthouse katika From season ya pili. Na kwa bahati mbaya sasa dhoruba ilikuwa kali sana ndani ya misitu na game ilikuwa tight. Ila kwa bahati nzuri walikuja kukutana na udogo anayevaa nguo nyeupe, na udogo sasa akamwambia kitu kimoja kwamba ili waweze kuokoka ilikuwa lazima waingie katika hii miti ambayo hii miti tunaita sasa Faraway Tree. Na kama unakumbuka sasa Faraway Tree ilikuwa ni kama poto fulani hivi au miti fulani ambayo ni poto ambayo ukiingia sasa unatokea upande mwingine kabisa ambao haujulikani. Umeona mpaka hapo? Na vile vile pia Boy in White, mwana udogo ambaye anavaa nguo nyeupe, akamwambia Sarah Kaka yake Nathan alikuwa yuko sahihi. Yani kwamba sasa ile eneo la Gamboshi kulichokoza nalo pia linakuchokoza. Yani kama ile sheria ya tatu ya Newton ambayo inaita sasa kwa kila action lazima kuwepo kuna reaction. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo sasa hii dhoruba ambayo tunaiona hapa, umeona ni aina fulani hivi ya reaction, umeona ambayo Gamboshi ilikuwa inawapa hao watu ambao wanaishi sasa ndani ya Gamboshi. Na tunaona hapa sasa Boyd anaamua kuingia ndani ya Faraway Tree, na kwa upande mwingine Sarah anaamua kuchomokea ndani ya misitu. Na hapa sasa kama nilivyosema, hii Faraway Tree ni kama poto ambayo inamsafirisha mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Umeona mpaka hapo? Na tunaona hapa sasa hii Faraway Tree inamsafirisha Boyd kutoka ndani ya msitu na kuingia moja kwa moja sasa katika eneo fulani hivi ambalo inaonekana ni kama kisima fulani hivi. Umeona mpaka hapo? Na in short Boyd anakuwa yuko trapped, yaani anashindwa kuchomoka. Na vile vile sasa hiki kisima hichi umeona ni bonge moja la hinti sasa katika ulimwengu wa TV show ya From. Na hii hinti sasa tutajua vizuri ndani ya season ya pili, na vile vile pia tutapata bonge moja la surprise ndani ya season ya 3 episode ya 10. Na naamini sana ni surprise ambayo sasa hakuna mtu ambaye aliitarajia. Na hii surprise sasa iliongeza layer moja kubwa kubwa sana katika ulimwengu wa TV show ya From. Na kwa sasa hii surprise sitaki nizungumzie ili kuwapa nafasi wale washikaji ambao wanaangalia TV show ya From kwa mara ya kwanza. Ila in short ilikuwa ni bonge moja la surprise. Na kwa upande mwingine pia mainjinia wetu wa Jedi pamoja na Jim wanafanikiwa sasa kwa kushirikiana na wakazi wa Gamboshi kutengeneza umeme. Na kumbuka sasa mpango wao mkubwa kabisa ulikuwa ni kutengeneza antena ambayo inaweza kuwasiliana na watu ambao wanaishi nje ya Gamboshi. Umeona mpaka hapo? Na kweli sasa wanafanikiwa kutengeneza antena na vile vile pia wanafanikiwa kupata power supply. Umeona mpaka hapo? Na ni kipindi ambacho sasa ile dhoruba ile ambayo iko ndani ya Gamboshi ilikuwa inakuja. Umeona mpaka hapo? Na kweli walifanikiwa kupata mawasiliano na upande wa pili sasa ukapokea simu hiyo. Umeona mpaka hapo? Na upande wa pili sasa ukaanza kumwambia Jimmy kama anamfahamu kama jamaa alikuwa ni Jim Matthew, na vile vile pia umeona akamuonya kwamba yani ilikuwa ni bonge moja la mistake la mke wa Jim anaitwa Tabitha kuanza kuchimba chini kabisa ndani ya nyumba yake. Na hapa sasa Jim kama Jim ndo akaanza kupata akili, mama mama mama, kuna issue kubwa sana ambayo inaweza kumtokea mke wake kipenzi anaitwa Tabitha. Na hapa kuna swali kubwa kabisa la kujiuliza, je, huyu mtu sasa ambaye alikuwa upande wa pili ambaye alikuwa anaongea na simu alikuwa ni nani? Umeona mpaka hapo? Ila kwa bahati mbaya hadi sasa hatujapata majibu haya ndani ya TV show ya From, ingawa sasa season ya mwisho kabisa hii ya 3 episode ya 10 kuna kama kahinti fulani hivi, ingawa kiuhalisia sio majibu sahihi. Na tukirudi sasa katika ile nyumba ambayo Tabitha alikuwa anachimba, madhumuni yake kabisa ilikuwa ni kujua hizi nyaya hizi zinatokea sehemu gani, yani power supply inatokea sehemu gani. Na kweli sasa anafanikiwa kuchimba na kufika chini kabisa. Na hapa sasa baada ya kuingia chini kabisa anagundua kitu kimoja kwamba zile nyaya zile ambazo zinaingia chini ya ardhi hazina connection yoyote ile. Umeona mpaka hapo? Na hili ilikuwa ni bonge moja la swali, hizi nyaya zilikuwa zinaning'inia. Je, nini source ya power? Umeona, au source ya umeme ndani ya Gamboshi? Umeona mpaka hapo? Na vile vile pia alipoingia chini ghafla anakutana na Victor. Umeona mpaka hapo? Na Victor kama Victor ni anasema kitu kimoja kwamba alikuwa akimsubiri Tabitha kule chini, na kwamba sasa mtu ambaye alimwambia kuwa Tabitha ataingia chini kabisa kwa mwingine alikuwa ni Boy in White, yani yule dogo yule ambaye anavaa nguo nyeupe. Na hapa Victor anasema kitu kimoja kwa ile eneo ili huku chini huko ni eneo ambalo sasa haya mahayawani yalikuwa akiishi. Kwa hiyo sasa hili ilikuwa ni jibu moja kwamba haya mahayawani nayo pia yalikuwa yanaishi ndani ya Gamboshi, ila yalikuwa akiishi chini ya mapango. Umeona mpaka hapo? Na vile vile pia Victor akasema kitu kimoja kwamba haya mahayawani nayo pia yalikuwa yanapenda kuchora. Umeona mpaka hapo? Yani kama wao, yani Victor kama Victor anavyopenda kuchora, na vile vile pia haya mahayawani nayo pia yanapenda kuchora. Sasa katika michoro kulikuwa kuna hinti mbalimbali muhimu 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 kinoma. Umeona mpaka hapo? Especially huu mchoro ambao unaonyesha kama kuna mtu fulani hivi ana kama ngozi nyekundu au muonekano mwekundu. Na hili ni bonge moja la hinti ambayo majibu yake tutakuja kuyapata season ya 3 episode ya 10. Yani episode ya mwisho kabisa katika season ya 3. Na mara kwanza tunaangalia hii TV show, yani tulikuwa hatujui yani michoro inamaanisha kitu gani. Umeona mpaka hapo? Ila hii michoro sasa ni vitu fulani au kama prophecy au kama utabiri au unabii, umeona, wa vitu ambavyo vinatokea, umeona, ndani ya Gamboshi. Na huu mchoro sasa wa mtu ambaye anaonekana ana mwili mwekundu, umeona, ni unabii fulani ambao tutauona vizuri katika episode ya 10 season ya 3.
Na hivi vitu ambavyo nimevielezea hapa ndio vitu muhimu sana katika episode ya 10 season ya kwanza. Vile vile pia kuna vitu vidogo vya hapa na pale. Kwa mfano mzuri pia tunaona Christy kama Christy anaamua kumpiga kidochi umchizi wetu anaitwa Kenny, umeona, kwa sababu Christy kama Christy anapenda kunyonya maboksi ya mademu wenzake. Na kwa upande mwingine pia tunaona Alice kama Alice anafanikiwa sasa kumchumbia rasmi demu wake kipenzi huyu anaitwa Fatma. Umeona mpaka hapo. Na issue nyingine kabisa kubwa ni ya mwisho kabisa, tunaona hapa kuna gari mpya inaingia ndani ya Gamboshi. Umeona mpaka hapo. Na hii kitu ilikuwa ni bonge moja la kitu yani. Yani in short ni kama nyama mpya yani imeingia ndani ya Gamboshi kwa ajili ya mahayawani ya. So kwa ujumla naweza kusema sasa season ya kwanza ya From sasa ilitupa maswali mengi kuliko majibu. Umeona mpaka hapo. Na kwa season ya pili nadhani nitafanya breakdown takriban mwezi wa 7, kwa sababu kumbuka yani season ya 4 ya TV show From itatoka mwaka 2026. Kwa hiyo sasa mwezi wa 7 tutafanya breakdown ya season ya pili, na vile vile pia mwezi wa 12 tutafanya breakdown ya season ya 3. Na kwa ujumla season ya kwanza naipa alama 10 juu ya 10. Na kwa reviews zinazofuata ndani ya Ulimwengu wa Vibanda Umiza, stay tuned.